I love what you are doing. Umetuelimisha sana. My question is, ukinunua shamba na mwenye kukuuzia apass before transfer, itakuwaje? Nipate title deed considering alipata pesa nusu. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So huyu client anasema walikuwa nanunua shamba alafu alikuwa sha make payment mpaka nusu, alafu mwenye kumuuzia akaaga dunia. Sasa hapa ndio tunapata importance ya kuandika sales agreement ambayo iko legally binding. Kama alikuwa amedraft sales agreement iko salama na amemaliza malipo yote, huyu shamba ya mwenye kumuuzia, the land owner, anapoaga dunia, familia yake itakuwa ina proceed kufanya succession. Sasa pale anapoenda kufanya succession ata claim beneficiary kama nini? Kama beneficiary by purchase. So kama huyu mwenye kumuuzia shamba alikuwa na shamba kubwa 10 acres na alikuwa anagawia watoto wake nane, lazima wa consider huyu ata claim beneficiary kama nini? Kama purchaser. Sasa hapa ndipo itakulamba. Kama hukuandika a legally binding sales agreement na huku unalipa malipo, huku unalipa mtu direct, huku unalipa mwenye shamba direct, venye nasema bank to bank transfer. Sasa hapo ndipo itakulamba, na ndiyo maana nime create content, nime create video pale YouTube yenye ina ku guide the way ya kudraft a legally binding sales agreement. Umenipata? So ujue sales agreement si sales agreement. Sales agreement lazima ikuwe legally binding. Kama sales agreement lazima ikuwe inaitwa double edge, lazima double edge sword. Double edge sword huwa inakata pande zote, pande zote. So one thing venye unasema umelipa nusu, sasa hapo ndipo shida iko. So kama sales agreement ilikuwa imesema ulete plot ilikuanga 200,000, ulishaeka deposit ya 100,000, alafu ukakuwa ukilipa kumi kumi every month, kumi every month, na ulikuwa umeambiwa ulipe in the next 10 months. One thing, ensure umebind na hiyo sales agreement hata kama amekufa. Ili juu sales agreement yenye iko legal binding inakuambianga usipomaliza by 10 months, maybe uta lose 30% of your cash. You get it? Ama kuna ingine inasema maybe kila usipo lose usipomaliza hii by 10 months, lazima isemekane ni nini itafanyika. Sasa pia lazima mwenye kukuuzia pia lazima aambiwe wakati utakapomaliza kulipa na yeye amepewa muda gani ya kuweza kutransferia shamba ikuwe yako. Pia lazima aseme when are you supposed to take possession. Kuna shamba unaambiwangwa as long as umefika nusu nusu payment unaweza ingia uanze kujenga. Lakini I'm not, let me talk about zile sales agreement ambazo nimeona zikiwa fake, ambazo ziko illegal. Kuna sales agreement unaenda especially nini ni especially kampuni za mashamba, lakini si zote. Kuna zingine tu nimeona unakuta sales agreement wewe mwenye kununua ndio tu unasukumwa wewe, unaambiwa usipomaliza kulipa na ile muda mmekubaliana uta lose ile deposit umeweka. Let's say ulikuwa umenunua shamba 200,000, ukaweka deposit ya 100, ukaambiwa kila mwezi uweke 100 100 100, a 10 10 10, kila mwezi 10 10 for the next 10 months ili zifike 200. Unaambiwa ukifail tu mwezi moja tu peke yake uta lose 50% ya ile cash umedeposit. Utakatwa ile pesa yule broker alikuleta, ile commission alipewa, kama alipewa 20K ama 30K, utakatwa hiyo pesa, alafu utakatwa 16% ya sijui VAT ya ile pesa, the initial pesa yenye ulikuwa unanunua ya shamba. So 16% ya 200,000 ujue hiyo ni 32,000. So utakatwa 32,000 ati VAT ya the initial price, the initial price. Na kumbuka umedeposit 100K, alafu umeweka 10K ya kwanza, alafu the second month umedefault ama mambo imekuwa ngumu. Msikubali kuingia in such illegal agreement. Ujue agreement lazima ikuwe double edged. Lazima huyu uabind na vile sales agreement inasema. So sales agreement ikikwambia lipa in the next 10 months, Ensure umelipa hivyo. Otherwise kama utakuwa umelipa hivyo, most likely kuna zenye ziko legally binding zinasema uta lose 30% ama 60%. Lakini hapo chini yake pia inaambia hii part ingine, na yeye akimaliza kulipa, hii ndio muda unafaa kumetransfer title deed kwake. Pia lazima idefine nini. Najua kuna wenye hatafurahia nikikuja kukuelimisha venye una draft sales agreement, na mimi ujue hii, I'm not a content creator, I'm not a comedian, ni financial literacy class 101. I'm an expert, a land surveyor giving civil education ili watu elimike. So before you draft your sales agreement na huyo land owner mwenye nakuzia ama hiyo land owner company yenye nakuzia, pata namba ya Njogu Surveyor, mpigie confirm kama sales agreement iko legally binding. Kuna nini? Kuna yenye nilisoma hata nilicheka, hata nilishangaa mwenye ana sign. Kwani hata wewe ujioni nini? Kujua unaponunua shamba wewe ni the boss. Na wewe ukiwa the boss hufai kuingia in agreement yenye haiko legally binding. Lazima mtu ujue, lazima uheshimu. Kama umeambiwa, lazima pia ikue in a way the same. Wewe huwezi ambiwa ati utakatwa 50% ya deposit zenye umeweka, alafu uambiwe nini? Uambiwe utakatwa pesa yenye broker aliletanga. Utakatwa kama alipewa 30K, utakatwa hiyo pesa bado, tena uta lose 16% ya ile initial pesa. So kama shamba ilikuanga 1 million na ukaweka 200,000, ujue utakatwa 16% ambao ni 160,000 ya the initial amount, the price ya shamba. So haiwezi kuwa hivyo, na in case hiyo that is, hiyo ni so tough on you. So ujue wewe si maskini, wewe si slave. Unaponunua shamba, agreement inakuwa legally binding, na ndio maana unahitaji kudraft sales agreement ambayo iko legally binding. Kama una draft sales agreement, pata namba ya Njogu Surveyor, nitakwambia kama ni legally binding na nitakulipisha only 500 shillings. Na kama unataka content for free, maybe huna hiyo 500, huna hiyo 500 ya kulipa Njogu Surveyor, enda pale in my YouTube channel. Nime create video yenye nimekuambia vyenye unafaa kudraft sales agreement. Na how do you get in my YouTube channel? Unaenda kwa YouTube search browser, una type hizi jina nne. Kama jina moja, usiweke space, unaanza na at sign financial literacy class 101. Hizo jina zote unaweka kama jina moja, utapata my YouTube channel. Pia kama uko TikTok, hapa kwa uso yangu, chini yake kwenye namba yangu iko, utapata ka YouTube button in red in my bio. Ukiclick tu hiyo YouTube yenye iko red inakupeleka direct my YouTube channel na utapata content yenye nimesema how to draft a legally binding sales agreement. Sasa one thing, kama ushalipa nusu, kama amelipa nusu ya hii malipo anakosea, lazima abind na sales agreement. Na akiwa na hiyo sales agreement, wakati succession ya mwenye shamba, mwenye alimuuzia ambaye amekufa ama ambaye amekufa, sasa pale atapeleka nini? Hata watoto wake wasipokulist, wakikataa wa file succession pale, fuatilia na upeleke kotini hiyo kitu, na itakubaliwa na utaincludiwa kama purchaser. Tumepatana? Thank you. Namba ya Njogu Surveyor iko hapo. Consult me, kunipigia simu at a cost of 500 shillings. Na kama una hustle yote ya survey, mimi am a land surveyor, nitakufanyia kwa ground, beacon kuweka, affirmation, kuconfirm beacon zako ziko salama, na geographical coordinate na precise instrument. Umenunua shamba yako, unataka kufahamu kufanya the due diligence, namba yangu iko hapo at a cost of only 500 shillings. Survey process zote ukinipigia nitakwambia ni pesa ngapi. Kunipigia kuniuliza service ni pesa ngapi, hiyo silipishi.